Tabora, karibu Toronto.
Katika kuikinga jamii ya Watanzania dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ambayo ni kifua kikuu, donda koo, kifaduro, polio, surua, rubela, pepo punda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kichomi, kuhara na saratani ya shingo ya kizazi, Wizara ya Afya imeendelea kuwakumbusha na kuhamasisha wazazi na walezi kuwapeleka watoto kupatiwa chanjo hizi ili kujikinga na magonjwa haya. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu kuelekea maadhimisho ya wiki ya chanjo duniani yanayoanza tarehe 24 hadi tarehe 30 Aprili 2023, ikiwa na kauli mbiu isemayo tuwakinge wote kwa chanjo, ikienda sambamba na ujumbe usemao jamii iliyopata chanjo ni jamii yenye afya. Wizara ya Afya iliweka huduma ya chanjo kuwa kipaumbele cha kwanza kati ya vipaumbele vyake 10 kwa mwaka 2022-2023, ambapo ili kufikia malengo ya kipaumbele hiki imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya huduma za afya ili kuhakikisha walengwa wote wanapata chanjo. Shirika la Afya Duniani WHO liliweka maadhimisho ya wiki ya chanjo kila ifikapo wiki ya mwisho ya mwezi Aprili, ikiwa ni muhimu katika kuhamasisha na kuelimisha watu wote ulimwenguni kuelewa umuhimu wake na athari zitokanazo na kukosa chanjo. Miongoni mwa athari za kukosa chanjo ni pamoja na ulemavu wa kudumu na vifo, hususan kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani katika maadhimisho haya, ambapo kitaifa uzinduzi utafanyika mkoani Manyara tarehe 24 Aprili 2023. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.